Karibu sasa katika spoti mtazamaji, na ni kwamba ujenzi wa ukumbi wa michezo wa vijana chini ya mradi wa OlympAfrica unatarajiwa kuanza hivi karibuni baada ya kutiwa saini kwa mkataba wa makubaliano baina ya kamati ya Olimpiki humu nchini na serikali ya kaunti ya Nairobi hapo kesho kwenye afisi zao jijini Nairobi. Serikali ya kaunti ya Nairobi ilizawadi kamati ya Olimpiki humu nchini uwanja huo bila malipo na unapaswa kutumiwa kujenga uwanja wa michezo utakaowafaidi vijana wa eneo hilo. Uwanja huo utajengwa chini ya mradi wa OlympAfrica kwa lengo la kuwapatia fursa vijana wenye talanta michezoni kuonesha talanta zao na pia kuwaleta pamoja kwa uhusiano mwema. Meneja wa mradi wa OlympAfrica Yaye Ndiate Sall alifanya ziara jijini Nairobi kukagua uwanja huo ulioko huko Ruai na fedha za kuanza ujenzi zikatolewa na kamati ya OlympAfrica. Fedha za miradi ya kila siku na kamati ya NOC pamoja na wengine pia zitakuwa zinashughulikiwa, huku vijana wa eneo hilo wakitwikwa jukumu la kusimamia uwanja huo na kuhakikisha kwamba unatimiza malengo yake kwa ukamilifu.
Need them and give them the funds to organize what they want.
This is really going to be a life-changing project for the community around, both politically, socially, economically. I think we are really, really excited. And as a custodian of the projects of youth in Nairobi County, I can only say that I'm really, really humbled to exist at a time like this.